Thalitha, jambo la tatu katika misingi ambayo mwanafunzi anatakiwa awe nayo ili aipate ilmu ni jambo la at-tadarru ila Allahi ta'ala, ni kunyenyekea kwa kujidhalilisha na kuomba dua. Sababu tadarru inaingia tadhallul wal khushu' wad du'a, ndio tadarru, kunyenyekea, kadhalika kujidhalilisha na kuomba dua kwa yule ambaye anastahiki kufanyiwa hayo, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fatadarru ila Allah ta'ala, tadarru kwa Allah ta'ala, kunyenyekea kwa Allah, wa su'aluhu at-tawfiqa, na kumuomba Allah kuwafikishe, wasadad, na akufanye upatie katika kile cha sawa, wa duauhu rabbah, na dua yake huyo mwanafunzi kumwomba Mola wake, istizadata min talabil ilm, alistizadata min talabil ilm ni katika jambo ambayo huzidisha katika jambo la ilmu. Muombe Allah, irfa yadayk hakadha, na mikono yako, thumma as'alhu, kisha muombe, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala, rabbi zidni ilma warzuqni fahma, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Wa hakadha. Muombe sana Allah dua. Hujui Kiarabu, mwombe kwa Kiswahili, mwambie kwa Kiswahili, mwambie Allah, mimi sifahamu masomo na kuomba unipe ilmu niyafahamu, niwe na ilmu kubwa, niweze kutekeleza ibada zangu, niongoze familia yangu na watu wangu, na mfano wa nia ambazo tumezitaja. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yuqassimu al-afham kama yuqassimu al-arzaq. Allah hugawanya ufahamu kama anavyogawanya riziki. Si mnakula mnakunywa, na kila mmoja kagawiwa kwa kiwango chake. Undhur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, hawa wamepewa hivi, hawa wamepewa hivi, mwingine ana kingi, mwingine ana kidogo. Kadhalika al-afham, ule ufahamu pia Allah huugawa. Muombe Allah kupe mwingi katika ufahamu. Usimwombe Allah mali, Allahumma kathirni fi mali, Allahumma fahimni, Allahumma rzuqni fahman hadhiqan jayidan daqiqa, wahakadha. Muombe Allah katika hilo. Falabdu faqirun, mja ni fakiri, muhtajun ila Allah ghayat alhaja, ni mwenye kumhitajia Allah kwa upeo wa haja. Wallahu ta'ala hatha ibadahu ila sualihi watadarru'i ilayhi, Allah amewahimiza waja wake jambo la kumuomba yeye na kunyenyekea kwake. Faqala ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Mnasoma lugha, si mnafahamu neno ud'uni? Hichi ni fi'li au sio? Ni fi'li ya amri au sio? Ud'uni. Na ikija amri, kikija kitendo chengine kinakuja kwa jazm, si ndio? Kama ni jawabu, ikiwa litafanyika hilo, litafanyika hili. Kama ile aya fadhkuruni adhkurkum, ra tunaitia sukun. Ihfadhillaha yahfadh, ni jawabu ya ile sharti. Ikiwa utaniomba nitakujibu. Hakuna dua inayokwenda patupu. Ikiwa dua imekamilisha shurut wa adab, hairudi patupu. Unakula cha halali, unakunywa cha halali, unajichunga katika halali, lakini kadhalika unaazimia masala katika dua yako, lakini unamgongea Allah sana mlango. Al-ilhahu fi dua, yani kurejea hilo kwa hilo, unalikokoteza Allah ni huchoki. Inna Allaha la yamal, Allah hachoki kuombwa. Wewe endelea kumuomba tu, kumuomba tu, Allah atakupa. Tahamaka unapata fathu, fathu fil ilm. Ulikuwa hufahamu masala, lakini upo wapambana. Kitabu gani kimeanza? Qawaidu nahwiya, upo. Kimemaliza chote, hujapata chochote. At-ta'liqatu al-awwali, upo, hujapata chochote.
Hujapata kitu. Almutammima, upo huna chochote, uko mulhatul i'rab. Allah anakupa fathu ya nahwu. Kumbe nahwu ndio hivi, unakuwa ni hadhiq katika ilmu ya nahwu, unakuwa ni adib. Watu wanashangaa, yote inawezekana, lakini kwa kumuomba Allah sana. Muombe, omba, anapenda kuombwa. Ud'uni, niombeni, astajib lakum. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yanzilu rabbuna kulla layla, anateremka Bwana wetu mlezi kila usiku. Maana yake nini? Pia usiku wa leo aliteremka, si ndio? Leo si ni Jumamosi, pia aliteremka usiku wa leo. Ila samai dunya, kuja katika wingu wa dunia. Fayaqulu, kisha anasema, man yad'uni faastajib lah, nani ananiomba ili nimkubalie dua yake, nimjibu. Binadamu hawi hivyo, akwambia njoo niombe. Siku ya kwanza ukimwomba atakupa kwa furaha tu. Jamaa kaniheshimu na kaniomba, maana yake kajua umuhimu wangu, kampa. Siku ya pili ukimwomba atakupa. Siku ya tatu atasema vipi? Jamaa anajiendekeza, jamaa anajiachia, kishaona ni kitonga, au sio? Ataeleza tu saizi, wala haji kukupigia simu, salamu alaykum, mbona huji kuniomba siku hizi? Lakini Allah anakuambia nani ananiomba nimjibu. Wakati maneno haya yanasemwa, wewe ndio upo umeinua mikono unamwambia Allah, nipe ilmu yenye manufaa. Umeelewa? Allah maneno haya, man yad'uni, nani ananiomba, fa astajiba la, ili nimjibu. Wewe ndio unamuomba sasa. Man yasaluni fa u'tiya, nani ananiomba kipawa, kitu, anataka kitu ananiomba nimpe. Sio nataka elimu, muombe Allah. Sio nataka ufahamu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani wewe huwezi kuwa kama Sheikhul Islam bin Taymiyyah? Huwezi. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, na Allah amekutoweni matumboni mwa mama zenu hamjui kitu. Sheikhul Islam alizaliwa hajui kitu, ni zero. Fabadaa, akaanza, wajtahada waajada wajadda fanala ma arada. Na mfano wake saa jamaa mwingi kweli kweli, amesifahamu, muombe. Na hili niliwe kuzungumza sehemu moja, naambia wale wanawachuoni wale, achia mbali hawa wa zamani, wale wanawachuoni wa tulionao mikononi mwetu walio hai, kina Sheikh Saleh bin Fauzan na wengineo tulionao sasa hivi, ile maisha yao wanayoishi, ukiwaona katika yale mambo wanayofanya, katika ile minasabati yao, hafalati zao, mara nyingi wanakuwa na alwara wa taqwa katika dhahiri zao, unawaona hivyo. Na kadhalika dua. Mathalan, kuna dua nyepesi tu ya kuomba wakati wa kufuturu. Tukifuturu unaomba dua. Ukiachia ile dua ambayo ni dhikri iliyokuja moja kwa moja, dua yako, mambo yako wakati wa kufuturu nakubaliwa zaidi. Wewe Ramadhani nzima uliomba au ulikuwa kimbilia tende basi? Mmenifahamu? Yani ile ukifungua pale, ukishafungua ukaomba dua yako, ukiachia ile dua dhahaba adh-dhama wa ibtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah, kisha ukainua mikono ukamwambia Allah, Allah nakuomba katika fadhila zako na neema zako, uniruzuku imanan qayyima, uniruzuku imanan thabita, kadha wa kadha. Ushawahi kufanya siku zote 29 za Ramadhani? Ulifanya? Pengine hujafanya. Umenifahamu? Sasa wale watu wanafanya, ndio maana wanafikia zile daraja ambazo watu wengine hawafikii. Waman yastaghfiruni faaghfir lah, nani anataka msamaha ili nimsamehe. Wallahu azza wa jalla amara nabiyya, Allah azza wa jalla amemwamrisha nabii wake an yasalahu listizdada min alilm, amuombe Allah ziada katika ilm. Faqala ta'ala, kasema Allah ta'ala, wa qur rabbi zidni ilma, na Anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Mola wangu nizidishie katika ilmu. Muombe Allah ziada katika ilmu, na wala usichoke kusoma. Hii tambihi naiambia nafsi yangu na nafsi yako, usiseme hapa mwisho. Alilmu min almahdi ila allahdi, kama alivyosema Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, alilmu min almahdi ila allahdi. Kuna maneno anasema Imam Ahmad alipoulizwa mata raha, mata raha, Imam Ahmad, tunasoma sana, wakati gani tutapumzika? Mapumziko saa ngapi? Akawaambia maneno yake yamenitoka kidogo ile, lakini nitasoma kwa mujibu ambavyo nitakuwa nakumbuka. Anasema awwalu wat'i alqadam fil janna au mithlu hadha alkalam, mguu wangu wa mwanzo kuingia janna, naingia janna ndo napumzika. Umeelewa eh? Naingia janna ndo napumzika, lakini duniani mimi maisha yangu yote ni ibada na kusoma. Min almahdi ila allahdi. Sababu usome usiku pia makelele hapa, kesha usiku soma, pambana. Tuliweka daura moja ya usiku hapa Masjid Aisha, kama mnakumbuka baadhi yenu, tuliweka daura Disemba ya mwaka jana ya usiku. Alhamdulillah watu walikuwa wengi, lakini kabla siku zikienda ikawa maji ya bahari yanakupwa pungua, watu wanachoka. Allah atupe thabati katika kusoma. Waqala ta'ala ala lisani Ibrahima, akasema Allah ta'ala kwa ulimi wa Ibrahim alayhi salam, rabbi habli hukma wa alhiqni bis-salihin. E Allah, habli, habli, nipe zawadi, kipawa mimi cha hukma, ilmu, na unikutanishe na watu wema. Alhukmu huwa alilm, hukmu ni ilmu. Kama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, idha jitahada al-hakim, atakapojitahidi al-hakim ay al-alim. Hadithi ambayo ametaja Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, idha hakama al-hakim fajtahada thumma asaba falahu ajrani, wa idha hakama fajtahada thumma akhtaa falahu ajrun. Atakapohukumu alim kwa ilmu aliyonayo akajitahidi, atapata ujira mara mbili akipatia. Kwa hiyo hikma au hukma bimaana al-ilm. Ibrahim alayhi salam daa rabbahu ish? Al-ilma. Ibrahim salam amemuomba Allah ilmu. والنبي صلى الله عليه وسلم دعا لأبي هريرة بالحفظ. Mtume sallam alimuombea dua Abu Huraira awe na hifdhi katika ilmu. Imekuja hadithi mbele ya Imam al-Bukhari wa Muslim. Hadithi ya Abu Huraira anamwambia baada ya maneno kuja akamwambia innakum, yani Abu Huraira radhiyallahu anhu anamwambia watu, innakum taz'umuna, hakika nyinyi mnadai anna Aba Huraira yukthiru alhaditha ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Abu Huraira amekithirisha masimulizi ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu almaw'id, na kwa Allah na kuna maw'id, yani anaapa, anawaambia sisemi uongo. Inni kuntu mra'an miskina, anawaambia watu Abu Huraira. Hii hadithi isikilize vizuri, imu hamna, si ndio? Aisikilizeni vizuri. Inni kuntu mra'an miskina, hakika mimi nilikuwa ni mtu maskini. Alzamu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala mil'i batni, na lazimiana mimi na Mtume sallallahu alayhi wasallam nikijaza tumbo langu basi. Yani mimi nachokifanya nipate riziki yangu basi, kisha na shughulika na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana almuhajirun, na walikuwa muhajiruna yashghaluhum as-safqu bil aswaqi, ilikuwa wao kinawashughulisha wao biashara masokoni. Yani kuna baadhi ya muhajirun walikuwa ni matajiri, mimi nilikuwa ni maskini, si wazi isipokuwa nini, tumbo langu. Wale wanawaza biashara zao masokoni.
Umeelewa maneno? Mnielewa maneno vizuri eh? Wakanat al-ansaru, na walikuwa ansar, yashghaluhum alqiyamu ala amwalihim, kinachoshughulisha wao ni kusimamia biashara, mali zao, yani kilimo, wanyama wao, ufugaji. Kwa hiyo wao wakiwazia hayo na wakiwazia masomo. Mimi niko nawazia tumbo langu na masomo pekee. Umefahamu? Fashahidtu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam dhata yaumi, nilikuwa mimi nimeshuhudia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja. Waqala, akasema, man yabsut ridaa, yoyote atakayekunjua ridaa yake, nguo yake ya juu, hata aqdhiya maqalati, mpaka nikamaliza kusema maneno yangu, thumma yaqbidhuhu, kisha akachukua ile ridaa akaikumbatia, falan yansa shay'an sami'ahu minni, hatasahau chochote alichosikia kutoka kwangu. Fabasattu burdatan, anasema nikakunjua burda yangu, kanat alayya, niliyokuwa ninayo nikaiweka. Mtume akasema, mimi nikaichukua nikaweka kifuani mwangu. Fawalladhi ba'athahu bilhaq, na apa kwa Allah aliyemtuma yeye kwa haq, ma nasitu shay'an sami'tuhu min, sikuwahi kusahau chochote nilichokisikia kutoka kwake. Ni dua ya nani? Man yabsut ridaahu hatta aqdiya maqalati. Akaomba dua Mtume sallam kumwombea dua nani? Abu Huraira, ambaye ndio alokunjua burda yake akahifadhi. Hadithi na fawaidi nyingi, kama tutaitoa faida ziko nyingi, lakini miongoni mwa faida zake mtu asishughulishwe na nini? Na dunia yake. Ile akitaka ilmu atafute sehemu nasibu, wala tansa nasibaka min ad-dunya, nasibu ya dunia basi, lakini muda wako mwingi umalizie katika jambo la kusoma. Lakini kadhalika kuna dua. Dua kuanzia mwalimu kwa mwanafunzi wake. Ndio kuna vitabu vimeandikwa i'lam rahimakallah, ile ndio dua, anakuombea dua, arshadakallahu li ta'ati, na mfano wake, jazakumullahu khaira, barakallahu fikum. Mwalimu atakuwa kithirisha kwa mwanafunzi wake. Kadhalika mwanafunzi aombe dua sana. Wadaa libni Abbas radhiyallahu anhuma bililm, kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuombea Ibn Abbas ilm, faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma faqihhu fi din, ewe Allah mpe fiqhi ya dini, wa'allimhu at-ta'wila, na mpe ta'wili ya Qur'ani al-Karim. Imekuja hadithi mbele ya Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, amesahihisha al-Allamah al-Albani fi as-Sahiha, kadhalika al-Imam al-Bukhari hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba anna nabii sallam dakhala al-khala, Mtume sallam aliingia chooni, fawada'tu lahu wudu'a, nikamwekea maji ya kutilia udhu. Faqala, Mtume sallam akasema, man wada'a hadha, nani ameweka haya maji? Fa ukhbir, nikampa habari mimi. Faqala, akasema, Allahumma faqihu fi din, Allah mpe fiqhi ya dini huyu. Nani? Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kadhalika imekuja vile vile hadithi bila Imamu An-Nasai katika jambo la kuomba dua, wal Hakim fi al-Mustadrak, anasema siku moja, anasema Muhammad bin Qais akisimulia kutoka baba yake kwamba alimpa habari kwamba bwana mmoja alikuja kwa Zaid bin Thabit akamuuliza kitu. Baada ya kumuuliza kitu, Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu akamwambia nenda kwa Abu Huraira. Akamwambia kwa sababu siku moja, fa inni bainama ana wa Abu Huraira wa fulanun fil masjid, tulikuwa mimi na Abu Huraira na mtu mwingine fulani msikitini, dhata yaumin, siku moja, nad'u Allah, tulikuwa kila mmoja anamuomba Allah kwa upande wake. Tumekaa msikitini, yule anaomba dua upande ule, mimi naomba dua hapa, Abu Huraira anaomba dua kule.
Wanadhkuru rabbana, na tukimtaja Mola wetu kwa dhikri. Kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akaja akatoka kwake akatujia sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta jalasa ilaina fasakatna, akaja akakaa kitako kwetu sisi tukanyamaza kimya. Kwa tunaomba dua na dhikri, akanyamaza, tukanyamaza kimya sote. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, udu lilladhi kuntum fi, rejeeni kile ambacho mlikuwa mnakifanya, yani endeleeni kufanya kile ambacho mnakifanya. Qala Zaid, akasema Zaid, fada'awtu ana wa sahibi qabla Abi Huraira, nikaomba mimi na yule mwenzangu kabla ya kuomba Abu Huraira. Waja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yu'minu ala du'aina, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema amin kwa zile dua zetu. Si nafasi nzuri hii, au sio? Sio nafasi ya kuomba V8 hiyo, eh? Sasa tikia amin tu sallam, nipe V8 V8. Akaitikia amin Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma daa Abu Huraira. Mwangalia Abu Huraira alipokuwa na fiqhi na mjuzi wa mambo. Kisha akaomba Abu Huraira, faqala, akasema, sikiza Abu Huraira sasa. Allahumma, ewe Allah, inni as'aluka, hakika mimi nakuomba, mithla, mfano, ma sa'alaka sahibai hadhani, waliokuomba hawa wawili, yote menipe pia hawa wawili waliokuomba, ambayo imeitikiwa amin na nani? Mtume sallam. Haya kwanza nipe, wa as'aluka ilman la yunsa, na nakuomba ilmu isiyosahauliwa, nisisahau ilmu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin. Akapata dua za watu wangapi? Wote watatu, wale wawili na yake yeye sasa. Faqulna ya Rasulullah, tukasema, Zaid anasema tukasema, ewe mtume wa Allah, wa nahnu nas'alullaha ilman la yunsa, na sisi tunamuomba Allah ilmu isiyosahaulika. Faqala sabaqakum biha alghulamu ad-dawsi, amekutangulieni mtoto wa Dausi. Kwa maana nafasi ilikuwa yuko moja. Pambaneni na nafsi zenu. Almuhim, dua ya Mtume, na kadhalika Abu Huraira ameomba dua mwenyewe kujiombea, kadhalika Ibn Abbas radhiallahu ameombewa na dua na Mtume sallam. Anasema mwandishi, fastajaba Allahu duaa nabii, alikubali Allah dua ya nabii wake kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Fakana Abu Huraira la yasma'u shay'an illa hafidha, akawa Abu Huraira radhiallahu anhu hasikii kitu isipokuwa amekihifadhi. Jamani, haya maneno mnayafuatilia vizuri. Kuna neno sami'a na istamaa ni vitu viwili tofauti. Sami'a, istamaa ni vitu viwili tofauti. Sami'a ni kusikia. Tuko hapa msikitini, ikipita gari tunaisikia, tumesikia sauti ya gari. Na istamaa kusikiliza, sawa? Na kusikiliza maana yake unatega sikio kwa makini. Umenifahamu? Abu Huraira la yasma'u shay'an, sio la yastami'u, la yasma, hasikii chochote illa hafidha, isipokuwa ameshakihifadhi tayari. Hahitaji tena kukaa na kuanza kutikisa kichwa afu kafungua tena, haijakaa bado. So naona mahufadhi wakihifadhi Qur'ani, napiga dufu hivi, imetoka, fungua tena, angalia tena, ilikuwa ni ghafuru, sio ghafura. Hakuwa hivyo Abu Huraira, kwa dua aliyojiombea mwenyewe na aliombewa na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa asbaha Ibn Abbas radhiyallahu anhuma habrul umma, na akawa Ibn Abbas radhiyallahu anhu ni mwanawachuoni wa umma huu, lakini kadhalika wa turjuman alquran, na ndio mfasiri wa Qur'ani wa umma huu. Tunasema qala Ibn Abbas inda hadhihi alaya, amesema Ibn Abbas kwenye aya hii. Amemnukuu sana al-Imam Ibn Kathir rahimahullah kwenye tafsiri yake kwa dua. Kwa hiyo omba dua sana kwa Allah, nyenyekea, Usijishushe, usijikweze, omba dua kwa Allah. Wala yazalu alulama, hawakuacha wanawachuoni, ala hadha, juu ya hili, yatadarrauna ila Allah, wakiwa wananyenyekea na kuomba dua kwa Allah, wayasalunahu alilma, na wanamuomba Allah ilmu. Wanawachuoni wetu wakimuomba Allah ilmu. Fahadha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yadhhabu ila almasajid, anakwenda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala misikitini, wayasjudu lillah, na anasujudu kwa ajili ya Allah sijida, wayasaluhu, na anamuomba. Wengine wanasema anaswali, fayaqulu, wanasema ya muallima, kwenye sijida, ya muallima Ibrahima allimni, ewe mwalimu wa Ibrahimu nifundishe mimi. Wa ya mufahima Suleimana fahimni, ewe ulimpa ufahamu Suleiman nipe ufahamu. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala kwenye I'lamul Muwaqqi'in ameitaja hii qadhiya kwamba ilikuwa Sheikhul Islam anapopata ishkali katika masala, sababu masala ya ilmu haya hakuna aliyekuwa jemedari akajua yote. Sasa kuna sehemu unakwama, yani kuna sehemu unakwama kweli kweli, yani kila ukipitia uoni ndani, mwisho unasema napiga simu darasa leo haipo. Sasa kuna dharura iliyo nje ya uwezo wangu, sababu kila ukiangalia na upati kitu. Sio, nifahamu eh? Mpaka kwa baadaye namuomba Allah sana na kufungulia. Sasa Sheikhul Islam akipata ishkali katika masala, anasema Ibn al-Qayyim yaqulu ya muallima Ibrahima allimni, na anasema akikithirisha alisti'ana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili anasema alilikopi kwa Muadh ibn Jabal, alimuiga Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu kwa maneno ambayo alimwambia bwana mmoja aitwa Malik ibn Yakhamir As-Sakaski. Alimwambia alipomwona analia, akamwambia nini kinakuliza? Akamwambia wallahi ma abki ala dunya kuntu usibuha mink, mimi sililii dunia ambayo nimeisibu kutoka kwako, walakin abki ala alilmi wal imani alladhaini kuntu ataallamuhuma mink, mimi nalia kwa ilmu na imani ambayo nimejifunza kutoka kwako. Muadhi bin Jabal radhiyallahu anhu akamwambia innal ilma wal iman makanahuma man ibtaghahuma wajadahuma, atakayozitaka ilmu na imani anazipata. Muombe Allah ilmu, muombe Allah imani, Allah atakupa. Maneno haya na nani? Muadh ibn Jabal ameyataja al-Imam Ibn Qayyim katika kitabu chake I'lamul Muwaqqi'in jaladi wa 4 kurasa 257. Sawa? Haya ni katika mambo ambayo aliyafanya wanawachuoni. Fastajaba lahu duaa, kamkubalia Allah dua yake. Yani huyu Sheikhul Islam amekubaliwa dua yake. Nani anakataa kama hajakubaliwa dua? Nani asiyejua manaqib ya Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala? Kama tukiamua tuwape majina ya kisasa hawa na wachuoni kama ama mwamba wa elimu, basi Sheikhul Islam ni mwamba. Lilikuwa ni gogo la elimu, ni muhaddith mujahid, mpaka kupewa lakabu ya Sheikhul Islam. Maana yake nini? Unafahamu maana Sheikhul Islam? Ni marja kwa Waislamu wote, wanarejea kwake, na mpaka baadhi ya vitabu unaandikiwa wa hadha ikhtiyaru Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, na hii ni ikhtiyari ya Sheikh al-Islam bin Taymiyyah. Sheikh al-Islam hakuishi zama za kina Imamu Shafi'i kwamba labda awe na madhhab. Sasa Imamu Shafi'i ana madhhab, sio? Anarejelewa Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad na wengine ambao madhhabu zao zilidondoka, Imam Ishaq ibn Rahuya, kina Imam Daud al-Dhahiri, kina Imam Sufyan ibn Uyayna, madhehebu yao yalikuja baadaye yakapotea. Sheikh al-Islam hana madhehebu na ananasibishiwa madhehebu ya Al-Hanbali, Hanabila, lakini anasema na wachuoni ni mujtahidi mutlaq, alikuwa na madhehebu yake manake kwa vile ambavyo ilmu aliyoikusanya. Sasa dua yake inashuhudiliwa na watu mfano wake. Maneno haya hapa, Hatta qala Ibn Daqiq al-Eid an Ibn Daqiq al-Eid alikuwa ni mkubwa kuliko Sheikh al-Islam, yeye alitangulia mwanzo, kwani umri wake alikuwa mkubwa, wapo waliosema hivyo, na alikuwa ni gogo. Ibn Daqiq al-Eid alikuwa ni gogo katika magogo ya dini hii. Anasema qad jamaa Allahu lahu al-ilma, kwa hakika amekusanya Allah kwa huyu kijana, huyu bwana elimu, hata mpaka kaannahu baina ainai, kana kwamba elimu ipo hapa mbele ya macho yake. Yaakhudhu ma yasha, anachukua kitakacho, wa yatruku ma yasha, na anakiacha kitakacho. Vile alivyokusanya ilmu iko hapa mbele. Kwa mujibu wa swali lake, nichukue hadithi hii, hii naiacha, nichukue hii, hii naiacha. Sio mpaka aanze kutafakar kwanza, itatumia hadithi gani, kitabu gani imetajwa hii. Hapana, ipo baina ainai, ile ilmu ilivyokusanywa. Ana maneno mfano wa hayo ametaja tena Ibn Daqiq al-Eid, anasema hivi, ametaja Ibn al-Imad, anasema Ibn Daqiq al-Eid, raaitu rajulan, nimemuona mtu, saira al-ulumi baina ainai, elimu yote ipo mbeleni mwake, yaakhudhu ma shaa minha, anachukua kile kitakacho katika zile ulum, wa yatruku ma shaa, na anaacha kitakacho, hana stress. Umeelewa? Sasa sisi mpaka yani ili uandae muhadhara uombe wiki moja kabla, au sio? Sasa kuna muhadhara, lakini ukiambiwa asubuhi kwa jioni leo na mhadhara, unahisi mtu kufanya nini? Kakuwekea kisu cha shingo, saa kanusha paka wa uso, leo kwa leo jioni, kwa sababu mpaka kwanza uanze, unaanzia wapi? Sio? Utaanza maudhui gani? Maudhui shirki, kitabu gani? Hadithi gani? Hadithi yenyewe huzikumbuki, kapokea nani, kasimulia nani? Wajua neno moja maneno mawili, lakini mtu alikuwa na ilmu kwa kimbele yake. Kwa hiyo kwa mjibu wa maneno haya tunahisi kwamba Allah alikubali dua yake.